Committed. Sisi hatuwezi, yani kwa mfano, mara ngapi umejiwekea ratiba ya kusoma Biblia lakini umeshindwa? Mara ngapi umejiwekea ratiba ya ibada ya familia lakini umeshindwa? Why? Why? Mara ngapi? Lakini wao mara ngapi wao wachawi, mara ngapi wachawi wao wamejiwekea taratibu zao, hawafeli mazee. Neema itakuangazia nuru kwenye macho yako, utaona vile ambavyo maadui wanataki your business. Kwa nini biashara yako inatakiwa, alafu hujui kwamba sasa hivi kuna shambulizi kwenye biashara, alafu bado unang'ang'ana kwenda tu, unang'ang'ana kwenda tu, unajua kung'ang'ana kwenda ng'ang'ana kwenda, alafu kuna bidii unaifanya hapa nyuma, unang'ang'ana kwenda, alafu umefunga, ng'ang'ana kwenda, alafu kuna somo umesoma jana usiku neno, alafu ukapata neno umekomaa nalo. Kwa leo unaenda asubuhi, unajua naenda pale mahali kwa sababu nina kitu kinanipeleka, lakini you know kwa business hii ni giza, you know kwa business hii hakuna customer yoyote, alafu una chochote unachofanya, alafu unaenda na wenzako hawalali, ila wewe unalala, alafu unaenda katika mwili. Nawaambia kila siku, when you see something in your business, usifesi. Rudi magotini, mwambie Mungu, nakutoleaga asilimia 10 kwenye biashara, nakutoleaga sadaka kwenye biashara. Yale unayofanyaga kupitia ile biashara kwenye ufalme wa Mungu, sit down and kaa na mtajie Mungu, mwambie Mungu, nifunulie kuna nini kwenye biashara. Atakwambia. Lakini kama ni mtu wa kula, usihangaike kumuuliza, sababu Mungu atoe rushwa. 2026, tangaza ile neema ya kutozimishiwa njiani katika jina la Yesu, kwamba sitokatizwa, kwamba hakuna kitu. Tukatae kitu ya kuanza vitu na kuvikafe, tukatae kitu ya kuanza vitu na vinaishia njiani. Why now? Why? Kwa nini uanze vife? Kwa nini uanze uache? Okay, you have a big reason. Sikatai. Unaweza kuwa na sababu kubwa, sababu imara.